Shukuru ujio wa Rais, Waziri wa Michezo na Utamaduni kwa kuja kuwapongeza hadi huko vyumbani changing room kwa kuwapa salamu kutoka kwa Mama Samia. Kweli ni kitu kizuri sana, kimewafurahisha yeye kwa niaba yake, kwa niaba ya benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja wanashukuru hilo jambo, imewahamasisha ili huko na kuendelea mbeleni wafanye vizuri zaidi.
Deuxièmement, j'étais
Anawapongeza sana timu ya
Zalan.
Zanan kwa
No, it's not Zanan, Zalan.
Zalan timu ya Zalan kwa kuja kucheza nao. Haikuwa kitu rahisi, sababu kutokana na matatizo ambayo wanao kwenye nchi yao, mazoezi na mengineyo, lakini angalau wamejitahidi kwa kuheshimisha football. Kitu kama na hicho kwa kweli anawapongeza na kuwa nao pamoja sababu ya football. Anawapongeza wachezaji wake kwa kuqualify raundi nyingine, lakini hajafurahishwa kabisa na jinsi walivyocheza, sababu timu ikija kukutana na timu ambayo ni nzuri tofauti na timu hii itakuwa matatizo, especially kipindi cha kwanza wanakosa nafasi nyingi sana, lakini inapokuwa mashindano mnakutana na timu ngumu ambao labda mmepata nafasi mbili au nafasi tatu tu kwenye game na mnakosa kuyatumia, itakuja kuwa cost. So bado ana vitu vingi sana vya kufanya kwenye timu, kuwafundisha especially tactics, sababu wanavyocheza kabisa sio. Na kingine ambacho angezungumzia kuhusu Aziz, watu inabidi wamwelewe, hajawa kabisa kwenye fomu yake kama alivyokuwa huko ASEC Mimosas, sababu bado hajajuana na wachezaji wenzie, uchezaji wao, na wao pia hawajajua uchezaji wake. So labda jinsi wanavyoendelea kufanya mazoezi pamoja, kucheza pamoja, atakuja kurudi kwenye uwezo wake, kwenye kiwango chake, lakini mchezaji mkubwa sana.
And we are in Africa. Huh? You understand, Rafiki, why you have injury?
Umeelewa? Nawaza umemwelewa. Kama sio, so lazima aadapt na kalenda, sababu kalenda hajapanga yeye. Kutokana ya inabidi kufikiria hicho kitu kwenye future.
Reflection for the future.
Wachezaji nao ni binadamu na wao pia huwa wanachoka. Kila baada ya miezi, baada ya siku 3 game, baada ya siku 3 game. Kwa mfano kama hapa wataondoka, wataenda timu ya taifa Libya, watacheza mechi hapa, wanaenda pia kule. Wakirudi moja kwa moja wanapitiliza kwenda kucheza na UEFA.
Critique positive, pas pour.
So hicho kitu hazungumzie kusema kama ni kwa ubaya, lakini anazungumzia ni kwa manufaa ya football na wachezaji ambao wanaocheza hiyo football, sababu nao ni binadamu, wanapofanya kazi kwa sana wana drop, wanapopata muda wa kupumzika wanarudi wako strong. Ni kitu ambacho kwa mbeleni huko inabidi wanapopanga kalenda unaangalia, watu wanakuwa wanaangalia pia na mechi zitakavyokuja na muda wa wachezaji na wao kupumzika na muda wa wachezaji na wao kurelax, sababu ni binadamu. So katika kwa swala la majeruhi hana la kufanya, ataadapt tu na jinsi ilivyo, ataenda nao hivyo. Kilichotokea, wachezaji walitaka wamalize mechi mapema kipindi cha kwanza, kutokana na kipindi cha mechi ya kwanza walishindwa kumaliza kipindi cha kwanza, wakaja na precipitation leo wamalize mapema. Katika hiyo precipitation kipindi cha kwanza wamalize mapema, kila mtu akapiga huku huku no. Katika hizo kosa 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 wakawa kama ambao wamekuwa frustrated, sawa, baadhi yao baina yao wenyewe kwa wenyewe, unaona, ikawa kama kunakuwa kama kutokuwa na ule mwelewano, kwa nini hatufunge, kwa nini hatufanye hivi, kwa nini kubishano kwenda hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kipindi cha pili hakuna cha ajabu sana ambacho alichokibadilisha isipokuwa alikuwa kuwaambia mmetengeneza nafasi mmezikosa. Sasa kinachowaomba kipindi cha pili nyinyi ni kutuliza mpira chini, mcheze, sababu mmetengeneza nafasi nyingi ambazo hamkuzitumia. Shusheni pressure, chezeni mpira kwa kutulia, mtapata nafasi, sababu najua hawa watakuja kuchoka. Watakapochoka nyinyi mkikana mpira mwakimbize sana, mwakimbize sana, mpige pasi hapa na pale, mpunguze papara, mtapata magoli. Na ndio kitu ambacho kilichofanyika kipindi cha pili, lakini haikuwa kama kuna kitu cha ajabu sana ambacho alichokifanya ili wabadilike, isipokuwa ni ile ilikuwa tu kuwatengeneza kisaikolojia, nyinyi rudieni, tulieni, chezeni mpira, vitu kama na hivyo. So ni kitu ambacho bado inabidi kuendelea kufanyia kazi kwa wachezaji, kuwatengeneza kisaikolojia, kujua kama magoli yanakuja, lakini sio kwa pupa, unaelewa, sio kwa pupa. Lakini walipotulia, unaona wamefunga magoli mazuri ambazo zote ni za movement, wametengeneza wakatengeneza wakapata na magoli. Ila kipindi cha kwanza hiyo pupa ndio iliwafanya hivyo, walitaka wafurahishe mashabiki mapema, na ndio.
Mpinzani nao akatake advantage kwa hao wamesha panic na sisi tuwafanye hivyo. Kipindi cha pili wakaja wakatulia. So yote yale atayafanyia kazi kwa mechi ambazo zijazo.